Karibu katika episode ya 9 recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 8, hakikisha unagusa kile pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Yule mzimu Sania alikuja kwa Mwamba Wicho na kumshawishi kwamba anaweza kumsaidia kumfree yule Princess Leia, mtu ambaye anapendwa sana na Mwamba Wicho. Mwamba Wicho sijui alifanya maamuzi gani, lakini baadaye tunaonyesha upande wa pili. Lakini pia huyu mzimu hakuishia hapo kwa Mwamba Wicho, akaelekea moja kwa moja kwa mwamba anayefahamika kama General Do. Huyu jamaa ni muuzaji wa duka, lakini huyu jamaa alikuwaga na mdogo wake alimpenda sana, alikuwa anaitwa Felicia zamani sana, na mdogo wake huyo akawa amepata ajali na kuweza kupoteza maisha, lakini nafsi yake ilikuwa imenaswa na huyu mwanamama. Na huyu mwanamama akasema kwamba nina uwezo wa kumrudisha mdogo wako hai tena, na akamwambia kuwa kama ukiweza kunisaidia kuniletea chungu fulani, na hiki chungu ni cha karne na karne, ni chungu ambacho kilikuwa kikitumika kuchomea vitu. Sasa siku ya leo mwamba akawa hana namna yote, ikabidi kwenda kukifuata katika jumba la makumbusho. Na wakati mwamba anakichukua chungu hiki alikuwa akirekodiwa na kamera, lakini hakujali kabisa kwa sababu anataka kumsaidia mdogo wake aliyefariki miaka mingi. Basi akaona kuwa bora atekeleze jambo hili. Na kwa bahati mbaya sana ile video ya wizi ilikuwa inaonekanika huko kwa mwamba Dio. Alikuwa anashangaa kuona kwamba yule bidada Sara ndio ameweza kuiba chungu hiki, imekuwaje? Mwamba PK yuko tayari kumpambania bidada mpaka aweze kumpata mama yake ni wapi ambako aliko, na bidada akawa ameweza kumkumbatia huyu jamaa. Lakini mshikaji PK hajagundua kabisa kwamba huyu sio yule bidada ambaye anamjua, kwa sababu hapa anaendeshwa na mzimu, tena ni mzimu hatari ambao unaogopeka na watu wote. Hasa yule mzimu aliye ndani ya mwili wa bidada Sara akaenda moja kwa moja kwa Mwamba Wicho akiwa na ile chungu ambacho kinatumika kuchomea vitu, akamwambia kuwa anahitaji Wicho uweze kutilia hapa tone moja la damu yako. Na Wicho kwa sababu ana lengo moja tu la kuweza kumsaidia yule mwanamke, hakuwa na namna yoyote ile, akajikata katika eneo lake la mkono akaanza kumimina ile damu yake. Lakini Mwamba Sanaga akaenda na kuikinga ile damu ya Wicho isiweze kugusa kabisa kile chungu. Hili jambo lilimkela sana yule mzee. Lakini jambo la bahati mbaya ni kwamba kuna matone baadhi yaliweza kuangukia katika kile chungu, kitu kichaanza kusababisha huyu Mwamba Wicho aanze kupata upofu, na mara ghafla tu uwezo wake ukaanza kupungua. Hasa kama kawaida, yule mwanamama ambaye ni msaidizi wa huyu Mwamba Wicho akatimba katika milima ya Himalaya na moja kwa moja akaenda kuchukua dawa ya kuweza kumtibia Mwamba, na kisha Mwamba akawa amerejea kawaida. Na siku ya leo bidada Samini alileta taarifa ya kwamba muuaji aliyekuwa ameweza kumuua bidada Sara hakuwa mwingine zaidi ya Mwamba Daisani aliyekuwa ameweza kusaidiwa na Wicho katika ajali ile ya kutaka kuchomwa na kisu. Wakabaki wanashangaa kwamba kumbe alikuwa anamsaidia muuaji. Wakapanga ili kuweza kumtia hatiani lazima wamvizie katika sherehe ambayo itakwenda kufanyika siku za hivi karibuni, akiwa anaazimisha miaka kadhaa ya ndoa yake. Mkosi ni mkosi tu. Bidada Sara ambaye ndani yake ana mzimu, siku ya leo alikwenda kutembelea katika hospitali ambapo aliambiwa kuwa mama yake yupo, lakini kwa bahati mbaya alikuja kugundua kwamba mama yake amepoteza maisha. Bidada akawa anatoka pale hospitalini akiwa anatoka na machozi pasipo hata kutoa sauti. Mwamba PK hakuwa yuko mbali, akaweza kumkumbatia bidada. Sasa huyu bidada Sanyo ambaye ni mzimu ambaye yuko ndani ya huu mwili akabaki anashangaa kuona kwamba PK wakati wote amekuwa akimjali sana. Mwamba Sanogong akaona asimpashie kiporo kabisa huyu bidada, akaenda kumwambia kuwa unajua wewe ulikuwaga ni mlinzi wa mfalme zamani na ulikuwaga ni mlinzi makini sana, lakini sasa hivi umebadilika na unatumiwa na shetani. Na Mwamba Wicho baada ya kusaidiwa kupona macho yake akawa anajiuliza ni kwa nini huyu mfanyakazi wake amekuwa akimjali sana kiasi hiki, yani yuko tayari kuhatarisha hata maisha yake kupanda katika milima ili mradi tu aweze kumtibia. Na siku ya leo Mwamba Sanogong akaweza kuitoa ile bangili yeye mwenyewe katika mkono wake, kisha akamtazama bidada Samin na aliamini kwamba anampenda pasipo hata ibangili. Na tena siku ya leo Mwamba hakutaka ipite kawaida kabisa. Mwisho wa siku akamfuata bidada na hapa wakaanza kukisi. Baada ya kukisi moja kwa moja mpaka kitandani na wakamaliza kila kitu. Wakati huo wakiwa wamejifunika mashuka akaanza kusema kuwa wanapendana. Hasa huku upande wa pili Mwamba PK ndio amekuja kufahamu kweli kwamba bidada Sara kumbe alikuwa ameuliwa na Mwamba Daisan. Eh bwana, alikasirika kwanza, akaiwasha gari yake na moja kwa moja anatimba kwa Mwamba Daisan. Na lakini kumbe Mwamba Wicho alikuwa anajua kabisa kwamba PK atakwenda kumuua Daisan, akamuwahi na kumzuia na kumwambia kuwa usifanye hivyo haraka. Na Mwamba Daisan anadharau sana, akajifanya kana kwamba anaomba msamaha, lakini alikuwa anaingiza tu katika mkenge wa ndugu ili waweze kutoka hapo. Na bidada Sara akapata taarifa ya kwamba Mwamba PK amekwenda kumteketeza Mwamba Daisan. Haraka sana akafika eneo la tukio na kumkuta jamaa na hasira sana, ndio akagundua kwamba Mwamba anampenda kupindukia. Lakini pia naye bidada alifika katika eneo hili na kumwambia huyu Daisan kwamba mimi ndio nina uwezo wa kuweza kukutawanyisha kabisa katika ulimwengu huu. Lakini Mwamba Daisan akamwambia bidada Samini kwamba unaniambiaje maneno kama hayo? Akaanza kumshika katika mabega. Bidada alipokasirika tu akawa anahisi kana kwamba amekaribiana na dragon moja mkubwa sana, na kumbe huyu Mwamba bana alikuwa anamtengeneza dragoni wake wa kuweza kumtumia katika masuala ya ushindani wake. Hasa huku yule Mwamba mkuu wa kitengo akawa anampa kazi Wicho, akamwambia kuwa naomba ukanitafutie upanga ambao Mwamba Sanogong aliwahi kufichaga kipindi cha zamani sana. Ule upanga ni wa muhimu na kama ukiweza kuupata basi nitakupandisha cheo. Mwamba Wicho kwa kweli hapendi kabisa kumsaliti rafiki yake, lakini mapenzi yake ya kuja kuwa kiongozi katika eneo hili ni makubwa sana. Akaona tu ni kwamba akubaliane na jamaa. Na Mwamba Wicho alikuwa anajua wazi kabisa kwamba Mwamba Sanogong ule upanga atakuwa ameuficha katika sehemu fulani hivi yenye kina kirefu sana cha maji na hajui namna gani ya kuweza kufungua katika lile eneo. Ikabidi kuelekea katika maeneo fulani hivi ya baa na kuanza kuuliza, je, kuna namna yote ya kufungua katika yale maeneo? Lakini Mwamba Wicho hakupata jibu lolote lile. Zaidi zaidi alikuja kugundua kwamba kuna kiberiti kikubwa sana ambacho Mwamba PK alikuwa amekinunua, na hichi kiberiti inasemekana kinaweza kuunguza kitu chochote kile. Akaja kwa bidada akamwambia kuwa hiki kiberiti hata kama kikiniunguza, lakini nikiwa kwa jirani yako Basi siwezi kuungua kabisa. Bidada akasema wewe mpuuzi kweli bana. Akachukua kile kiberiti na kumrushia mwamba, jamaa akaanza kuungua. Mwamba akawa anapiga kelele za maumivu kwa sababu ni kweli kile kiberiti kinamuunguza. Lakini bidada akaweza kumsogelea na kuweza kumkumbatia. Mara tu baada ya kuweza kumkumbatia ule moto kaanza kupungua na jamaa likaanza kujikuta kuwa haliwezi kabisa kuungua mbele ya bidada. Hasa siku ya leo yule mzimu aliye ndani ya mwili wa bidada Sara alikuwa ameenda kwa mwamba Daiso na hapo akakutanika katika maeneo fulani vya mto. Kisha bidada yule akakata mkono wake na damu yake ikamwagikia katika maji. Na kwa kufanya hivi ni kwamba watamwamsha dragon aliyekuwa mweusi ambaye yuko chini ya maji kwa kipindi kirefu sana, ambaye mwamba Dyson anataka kuanza kumtumia. Mwamba Sanogong akaweza kushtukia kuwa ni kama vile dragon mweusi anaweza kuamshwa. Akabidi kushtukia na kusema kwamba bidada Samini ataingia katika hatari kubwa baada ya tukio hilo kukamilika. Lakini mara wakajitokeza malaika wengi sana kutokea mbinguni na wakamzuia kwamba asifanye kitu chochote kile. Lakini wakati huo tunamwonyesha bidada Samini. Inaaminika kwamba yeye peke yake ndio ana uwezo wa kuzuia tukio hili. Lakini bana yule Denodong ambaye amehakikishiwa kwamba dada yake atakwenda kufufuliwa mara baada ya kukamilika kwa ibada hii, alimzuia bidada Samini na kumsukumiza mbali. Na mwamba Dyson akagundua kwamba bidada Samini ni kama atakuwa kikwazo, basi akachukua upanga wake na kuweza kumtubika bidada katika eneo lake la tumbo, na mara ghafla damu ya bidada ikaweza kuangukia katika maji, kitu ambacho kikamwamsha mazima yule dragon aliyekuwa ndani ya maji haya. Mwamba Sanogong akagundua bidada kwamba yuko katika hatari, basi moja kwa moja akapambana na hawa malaika na mwisho wa siku akaingia katika mapambano na huyo dragon mweusi. Lakini mwamba ile time anakwenda tu kumchukua bidada, ghafla akaja kushtukia kwamba bidada Samini alikuwa ameweza kufa. Mwamba alilia sana Sanogong kwa sababu hakutegemea kabisa kuweza kumpoteza huyu bidada, lakini wao walijua wameweza kumuua yule Black Dragon, lakini kumbe alikuwa ameweza kuzimia kwa muda. Hapa mwamba alipogundua kwamba yule dragon mweusi alikuwa ameweza kuzinuka, basi moja kwa moja akauchukua upanga wake wa asili ambao alikuwa amehifadhi sehemu. Naye Wicho aliahidiwa kwamba kama atauleta upanga huu asili ambao mwamba Sanogong anaumiliki, basi atakwenda kupandishwa cheo. Na kisha mwamba akaenda kuutumia upanga huu kwenda kumteketeza kabisa yule dragoni mweusi. Na mwamba baada ya kumpoteza bidada Samini, basi maisha yake yakawa ni huzuni zaidi kuliko vile alivyoweza kutarajia. Na mwamba Wicho alitambua huzuni ya mwamba Sanogong, basi akawa anampelekea watoto wadogo aweze kuongea nao. Lakini mwamba alipoona tu watoto wadogo akaanza kuambia, nani anataka kuongea na watoto wadogo? Tokeni hapa. Hasa huyu kiongozi anasema kwamba baada ya kuweza kumuua yule dragon, mwamba itakiwa apoteze kumbukumbu zake zote, lakini kumbukumbu zake zimeweza kubakia kwa sababu ana ile pete ambayo alikuwa amevishwa na bidada kipindi cha uhai wake, na ile inamuunganisha yeye na kumbukumbu za bidada. Na mapendekezo ya hawa watu wazima ni kwamba bidada anatakiwa kufufuliwa ili aweze kumvua yule mwamba ile pete alikuwa amemvisha katika eneo lake la mkono, na huenda itakwenda kumuondoa jamaa katika kifungo cha bidada, lakini kama akiendelea kubakia na ile pete basi ataendelea kuwa katika kifungo cha bidada licha ya kwamba amekufa. Ni kweli kabisa wale miamba walifanikiwa kumfungua bidada, na lengo moja tu, bidada amerudi duniani kwa lengo la kuweza kumvua mwamba hii pete aliyovaa katika mkono kisha aweze kufa mazima. Lakini mwamba akasema kuwa hapana, sitaki aweza kuivua hii. Sasa kutoka wakati ule ambao bidada ameweza kupoteza maisha yake, bidada Samini, basi hata mwili wa yule bidada ambaye anafahamika kama Sara naye ukaanza kuharibika. Na bidada akaamua kumtafuta PK, kisha akamwambia kuwa naomba unichome na kile kiberiti ambacho kinaweza kuunguza kila kitu, kwa sababu kama nikiendelea kuishi nitaendelea kuharibika kila siku. Mwamba akamchoma bidada kwa huzuni sana. Mwisho wa siku bidada Sara akapoteza maisha. Na kile ambacho mwamba Daisan aliweza kukifanya, basi adhabu yake ilikuwa ni kuzikwa katika bahari angalikuwa ni mzima. Akawekwa katika jeneza na moja kwa moja akaenda kudumbukizwa ndani ya maji ya bahari akiwa mzima kabisa. Bidada Samin akawa anaelekea kule katika ofisi yake, lakini alimkuta mwamba yuko kusanya kila kitu chake, yule mfanyakazi wake na msaidizi wake, kwa sababu bidada ameweza kupoteza maisha, kwa hiyo hana sababu ya kuendelea kubakia hapa. Na ile mwamba kuweza kumuona bidada ambaye ametoka kumzika siku za hivi karibuni, akajikuta mpaka anazimia, akajua kwamba labda uwezo wa kuona mizimu ndio umerejea kwake nini. Na bidada Samini akamfuata mwamba Wicho na kumwambia kwamba nakuachia kampuni yangu, utaweza kushirikiana na huyu mfanyakazi wangu, naomba ukaijali sana na kuitunza, na mafanikio yote yawe mikononi mwako. Baada ya kuachia urithi wote hapa katika dunia, na akaamua kutumia siku hii kwenda kutembea na mwamba, basi akamchukua mwamba Sanogong na wakatimba katika maeneo fulani vya mgahawa. Hapo akaanza kujipatia chakula. Mwamba alihuzunika sana baada ya kuona matukio haya yote. Jamaa akaivua ile bangili katika mkono wake na akamwambia bidada kwamba ninaweza kukupenda pasipo hata kuwa na bangili katika mkono wangu, naomba uendelee kubakia na mimi. Lakini bidada hana muda kwa sababu alifufuliwa ili aweze kuishi kwa siku moja tu duniani. Na mwamba akawa amemtazama bidada katika macho yake, na huku macho yake akawa ameng'aa rangi nyekundu. Kisha akamwambia kuwa kwa kutumia macho yangu natia ahadi ya kwamba kama utakuja kuzaliwa tena basi tutakwenda kukumbukana. Sasa siku ya leo mwamba Wicho akawa anaelekea katika library fulani hivi anatembea tembea huko, lakini alikuta kuna dogo mmoja anakula uyoga vibaya mno. Akaanza kushangaa, huyu dogo mbona anapenda uyoga kama mimi? Lakini baadaye akawa amempotezea na kuelekea kwenda kuitazama picha ya mpenzi wake wa zamani. Hasa bana, ile kampuni ya bidada aliyokuwa anaiendesha uuzaji wa nyumba na kuweza kukagua nyumba zenye mizimu, basi mwamba ndo anaiongoza kwa sasa hivi yule mfanyakazi wake. Mwamba anafanya kazi za kufukuza Mizimu katika nyumba za watu, lakini ajabu ni kwamba hana uwezo wa kuiona ile mizimu, lakini ana kale kama mwamvuli ambako bidada alikuwa amekaacha. Kila akiingia kwenye nyumba ambayo inasemekana ina mizimu, basi anatoaga huo mwamvuli na kuchezesha chezesha, mwisho wa siku mizimu inaondoka. Na Mwamba Wicho alivutiwa sana na ujanja wa huyu jamaa ambao anaweza kuutumia katika kuhakikisha kwamba wateja wake wanapata nyumba ambazo hazina mizimu ndani yake. Lakini Mwamba Wicho akasema kuwa nitajenga hoteli moja kubwa sana, na hiyo hoteli itakuwa inaleta mizimu, na mimi nitakuwa naikamata hiyo mizimu na kuifungia. Tutatengeneza pesa nyingi sana chali yangu, tuhakikishe kwamba tunapiga hiyo madili, tutengeneze pesa kweli rafiki yangu, kweli bana, yani hao akili zao wote wanawaza pesa tu. Basi baada ya kuamua kufikiria pesa, kwa sasa hivi mapenzi wamevulia mashati, kwa sababu waliowapenda wote wamekwisha kutangulia mbele za haki, wanawasubiri mpaka watakapokuja kuzaliwa. Na kufikia hapo ndio inakuwa ukomo wa tamthilia yetu. Tukutane katika tamthilia nyingine zijazo.